Mheshimiwa Widodo atawasili leo jioni nchini kwetu na atapokelewa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kesho tarehe 22 Ikulu Dar es Salaam. Baada ya mapokezi hayo, viongozi wetu watakuwa na mazungumzo, lakini mazungumzo hayo sasa yatafuatiwa na mazungumzo ambayo huwa tunayaita mazungumzo ya uwili ambayo yanajumuisha serikali, Mheshimiwa Rais na timu yake, lakini Mheshimiwa Rais wa Indonesia na timu yake ambao watakutana na kufanya mazungumzo ambayo tuna imani mazungumzo hayo yatajikita katika maeneo mbalimbali ambayo tumeainisha sisi kama Tanzania, lakini na wao kama wenzetu, ambayo tuna imani kwamba tuko tayari kuimarisha ushirikiano na wao, ikiwa ni pamoja na katika eneo la afya, eneo la nishati, madini, uchumi wa buluu, ushirikiano wa kimataifa, biashara na uhamiaji. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tunatarajia yatakuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo yatajadiliwa, lakini yanaweza kuwepo mengine mengi. Na kufuatia majadiliano haya, tuna imani kutakuwa na hati za makubaliano kadhaa zitakazosainiwa. Sasa nisizitaje, tusubiri mpaka kesho zikishasainiwa, basi mtaweza kuzifahamu na mtaweza kujua zinalenga nini ili muweze kuhabarisha umma. Baada ya hapo, kama ilivyo utamaduni wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amemwandalia mgeni wake chakula cha mchana, lakini akishamaliza pia atatembelea ubalozi wao ambao upo hapa nchini Tanzania, na baada ya hapo ataondoka siku hiyo hiyo kesho akishamaliza mikutano na hizi shughuli ambazo zimepangwa.